Mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, sasa nimetoka kuletea story kuhusiana na jinsi ambavyo Wakazi aliweza kumattack mtu ambaye alianzisha mjadala wa kwamba Zuchu ni mkali kuliko Lady Jaydee kwenye swala zima la uandishi. Na Wakazi akasema hapana, ni kumkosea heshima Lady Jaydee. Zuchu bado sana kwa Lady Jaydee. Na akasema Zuchu alipaswa kuja na kukemea vikali aliyeanzisha huu mjadala. Sasa Zuchu bwana akawa amechukizwa na ile comment ya Wakazi kwa sababu ni kama ilikuwa personal sana. Na Zuchu akaja akamwambia Wakazi kwamba nimeona nikuandikie hapa, mara nyingi nimekutana na wewe, ila nilichokionyesha kwako mara zote hizo ni pure respect, heshima. Anasema kwamba huwa na kutazama kwa jicho la ukaka kwenye tasnia, japo ukiniambia nitaje wimbo wako hata mmoja siujui. Mijadala inayozunguka mitandaoni has nothing to do with me. Kwa nilipo sina haja ya kumvunjia heshima mtu yoyote. Nadhani unaona tu bila ya ulazima wa kukulazimisha kuwa heta. Wewe kujifanya mimi nilitakiwa kukemea nilipoona tu, niliona lini unajua? Na je, huyo kijana aliyeandika hivyo ni nani? Kaka, mimi sishindi mitandaoni ili kujibu kila mjadala utokeao kama wewe. Nina shoes, nina album on the way, nina familia, I'm busy with business that pays me. Unlike you kakaangu, kakake na Google. Zuchu anamuita Wakazi kakake na Google. Ujuaji mwingi ila yako hatuyajui, maana hata kwenye mijadala haupo. Tafadhali sana mikurupuko ya kutaka kutafuta kiki kwa keria za watu ndo kitu ulichochagua kufanya. Kutetea hoja ya mtu mwingine kusikufanye ukataka kudhihaki watu wasiokuwa na hatia. So hapa unaweza ukamwona Zuchu kamaindi kweli kweli, anamwambia Wakazi kwamba kutetea hoja anasema kwamba kutetea hoja ya mtu mwingine kusikufanye kutaka kudhihaki watu wasiokuwa na hatia. Haya bwana. Baada ya Zuchu bwana kuwa ameandika hivyo, mashabiki hapo wa Zuchu pia wamekuja na kuposti hiyo kitu na kuanza kuungana naye. Lakini pia maheta wa Zuchu pia wako humu humu. Huyu akaja akasema Wakazi meza aliyotikisa ina vinywaji vya gharama sana. Kwamba Wakazi meza aliyotikisa ina vinywaji vya gharama sana. Kwa sababu kwamba kabisa, kwa sababu kwamba kajichanganya mno. Kwa sababu kwamba hii comment ya Cox imekujaje kwako? Kwa sababu kwamba alafu yeye anatumia frying fish. Kwa sababu kwamba yule ni jeshi la mtu mmoja, kule X ndio wanamjua zaidi, anaweza kubishana wiki nzima huyo. Kwa sababu kwamba kwa kuwa hana kazi ya kufanya, wezie wa pogo busy na mabiashara shows, yeye ni kushinda mitandaoni tu akichamba, we kuweza. Na huyu akaja akasema pia kwamba lazima anasema kwamba acha bia yangu jamani. Kwa sababu kwamba lazima alipe na ole wake adondoshe glasi ya bia, ndo ataona. Huyu akasema pia kwamba Zuchu naye siku hizi amekuwa Cox dawa yao. Huyu akasema kwamba kwa hiyo asijibu, kwani yeye sio binadamu. Kwa sababu kwamba shangaa pia Zuchu watu ndo wanamtafutaga, akijibu eti anaongea sana. Huyu akaja akasema kwamba kwani yeye ana Huyu akaja akasema pia kwamba yani Beyonce wa Bongo anajipa tabu tupu kujibu jibu watu mitandaoni. Akasema pia kwamba huyu Wakazi huyu kwa nini asifanye sanaa yake mpaka asumbue watu? Akasema kwamba wanamchokoza mange wa kiume. Kwa sababu kwamba kamsema Mwaya kwenye DM yake kwa, kamseme Mwaya kwenye DM yake kwa voice. Kwa sababu kwamba ila Zura siku hizi akawa mkali mpaka Juma Lokole anamuogopa. Kwa sababu kwamba waende na huko wapuzi kuchafua mtu jina lake kisa umbea. Zuchu shikilia hapo hapo. Kwa sababu kwamba kubishana na Wakazi ni sawa na kutaka maji yarudi kwenye mlima.
Kwa sababu kwamba Team Konde tulia bwana. Kwa sababu kwamba kwani yeye nani bwana mpaka asibishiwe. Huyu akaja akasema kwamba sio kwa binti Othman ajichanganye aone bora ajishikilie tu maana ataipenda show. Kwa sababu kwamba aromaliza kusoma huo waraka aja ni hadithi hapa. Kwa sababu kwamba Zuchu kajikojolea kwenye wakwe, kwamba Zuchu kajikojolea kwa wakwe ndo wanamjadili hapa. Kwa sababu kwamba utakufa kimya, mdomo wazi. Anasema kwamba na chuki zako za kijinga shogangu. Yakasema pia kwamba kusoma tu mpaka kichwa kimeniuma. Kwa sababu kwamba kaa mia yani nimeishia njiani. Yakasema kwamba na hicho ndio wengi wanachomchukiaga Zuchu. Kwamba mwana afagiliage unafiki kabisa. Anasema kwamba na hicho ndio wengi wao humchukiaga Zuchu. Mwana hafagiliagi unafiki kabisa na harambagi miguu ya mtu yoyote. Ndio maana pages nyingi za umbea zinamchukia, ila Good People Gang ni dude kubwa kuliko nyie wa mbea. Huyu akaja akasema kwamba sana tu yani, kwa sababu kwamba Zuchu ajali, ye yupo real. Kwa sababu kwamba ndo kitu mashabiki wake tunampendea hicho. Kwa sababu kwamba jina wakazi na kazi anayo. Akasema pia kwamba wakazi kwa nini wakazi na kwa nini meza, kwamba wakazi na kwa nini meza uliotikisa ina vinywaji vya gharama sana sana. Anasema kwamba sasa endelea kwamba endelea vikivunjika kitaeleweka. Kwa sababu kwamba kwani haukumweleza kakake Google ikifikaga kwenye mambo ya Zuchu ajishikilie. Ona anavyodhalilika sasa mtu mzima kileja.